Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba ili Mungu akubariki, akuzidishe, akutendee muujiza na uweze kumwona Bwana kwenye maisha yako, hauna budi kuzingatia haya mambo 10. Haya mambo 10 ndio yataweza kuonesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na ukiona unayakwepa haya mambo 10, inawezekana utaomba sana, utafunga sana, utazunguka kila kanisa na utafanya kila maombezi unayoyajua na kufunga na kuombewa na kila watumishi wowote na kutabiliwa na kila nabii, lakini matokeo ya maisha yako bado yatakuwa na changamoto, yatakuwa na vikwazo, hautoweza kupiga hatua. Kwa hiyo kama unataka uone mkono wa Bwana, zingatia haya mambo 10. Kwanza kabla ya kuyataja, tusome kitabu cha Mathayo 6:14, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 6:14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye point ya msingi au point 10 za msingi au vitu 10 ambavyo nakusihi kama Mkristo, kama muumini na kama mfuatiliaji wa madhabahu haya, jitahidi haya mambo 10 kuyaweka kwenye maisha yako. Cha kwanza, wasamehe watu wote waliokukosea. Soma Mathayo 6:14. Ukiwasamehe wote waliokukosea, ndipo Baba yako wa mbinguni atakusamehe. Lakini tofauti na hapo hauwezi ukasamehewa. Lakini cha pili, lazima uombe msamaha. Omba msamaha. Unapoomba msamaha kwa makosa, unapoomba rehema kwa Mungu, ina maana Mungu anakusamehe. Ndio maana akakwambiaje kwamba ungama dhambi zako, mombe Mungu rehema, jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya. Ukisoma Mwanzo, amini, ukisoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 na 17, anakwambiaje? Jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane. Lakini cha tatu, usirudie kosa. Unapokuwa umesamehewa au unapokuwa umefanya kosa, jitahidi kutorudia kosa au kufanya kitu ambacho kitamchafua, kitakuwa ni kufuru au kitakuwa hakimpendezi Mungu. Unapokuwa umekosea alafu ukarudia kosa lile lile au ukazidisha makosa yale yale, ina maana Mungu anakuona kama mtu ambaye ni haini, lakini mtu ambaye ni kaidi, asiyeelewa na mwenye kiburi. Kwa hiyo watu wenye kiburi Mungu huwa anawachukia, lakini anahitaji wanyenyekevu, watu ambao wanajua kwamba nimekosea kitu fulani, ukajishusha, ukawa mnyenyekevu kwake, ukaomba msamaha, hapo ndipo Mungu anakusamehe na kuachilia baraka zianze kukuandama, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Lakini kitu cha nne, lazima uishi maisha ya kumwamini Mungu. Tengeneza imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ukisoma Waebrania 11:1. Kwa hiyo imani inatokana na nini? Na kusikia. Kusikia neno la nani? La Yesu Kristo. Kwa leo ukitengeneza maisha ya imani bila mashaka, nakupa uhakika utaanza kuona baraka za Mungu, kuona mkono wa Mungu ukianza kumiminika kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, waombee maadui na kuwabariki wale wanaokulaani. Hicho ni kitu cha msingi. Usipowaombea maadui na kuwabariki na kuwapenda maadui, ina maana Mungu hatokupenda, hatokubariki. Maadui wamewekwa kwa ajili ya wewe ubarikiwe. Yaani amewaweka kama jaribu. Wale watu ambao wanaweza kuwabariki maadui, kutobeba kinyongo, kutobeba kisasi, kutobeba wao wale moyoni, ina maana Mungu atakuona wewe ni mkamilifu. Hivyo ataona kwamba unastahili kupata thawabu, unastahili kubarikiwa kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa mkamilifu kama yeye. Kwa sababu yeye Mungu ni mtu wa ajabu sana. Mungu ni Mungu wa ajabu sana, mkuu wa wakuu, ambaye ana uwezo wa kuwabariki wenye nacho, kuwabariki wenye nacho na wasiokuwa nacho, lakini kuwatendea wema wabaya na waovu.
Anawapa mvua, anawapa jua wenye haki na wasio haki. Kwa ukiishi maisha hayo ya kuwabariki watu wanaokuudhi, ina maana utashangaa Mungu akigeuza mibaraka yote ikikuandama, kwa sababu atakuona ni mtu wa tofauti na wanadamu wa kawaida. Lakini kitu cha sita ni usihukumu mtu yeyote. Usihukumu mtu yeyote. Kusoma Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Watu wengi hapa duniani tunaongoza kuwahukumu watu. Inawezekana ni kweli kuna watu walikufanyia mabaya, lakini wewe unawahukumu kila wakati. Sasa cha kujiuliza nini? Wewe hutendi dhambi? Ndio maana Yesu Kristo akamuuliza yule akasemaje, ambaye hajatenda dhambi basi awe wa kwanza kumhukumu huyu na kumrushia mawe. Wewe inawezekana unamlaumu mtu kwamba amekuloga, lakini wewe ni mara ngapi umehisi wivu? Ni mara ngapi umewanenea watu mabaya? Ni mara ngapi umekuwa ni mtu wa chuki? Ni mara ngapi umekuwa na hofu maishani? Kwa sababu hayo yote zote ni dhambi ambazo hukumu ya dhambi ni ile ile, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuomba rehema na kumwomba Mungu na wewe akusamehe na maadui zako pia Mungu awasamehe. Unapokuwa unaombea mema, ina maana kile wanachokifanya juu yako kinawarudia wao, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba akipandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda chuki utavuna chuki, ukipanda ubaya utavuna ubaya, ukipanda mambo mabaya hayo ndo yatakuandama. Ukipanda kuwachukia watu na wewe utachukiwa na Mungu. Lazima ujifunze hiyo system ya maisha ya kutaka baraka kutoka kwa Mungu. Lakini kitu cha sita ni usihukumu. Hicho tayari, usihukumu. Lakini jambo la saba, usiwe na wivu, kiburi, majivuno na ukaidi. Kumbuka, ukiwa na wivu, majivuno, ukaidi, hayo ni mambo ambayo anayachukia Mungu. Ndio maana Mungu akasemaje kwamba nawachukia wenye kiburi na wapenda wanyenyekevu. Lakini pia anakwambiaje, kiburi hutangulia maanguko, bali unyenyekevu hutangulia kuinuliwa na utukufu wa Mungu. Kwa lazima ujue hizo kanuni. Watu wengi tunaishi kibinadamu, tunaishi kimwili, tunapambana kimwili, tunataka tubishane, tujione sisi ni bora zaidi ya wengine. Lakini Mungu anakwambiaje, usichotaka kutendewa wewe usije ukawatendea wengine. Lakini pia anakwambiaje kwamba wale walio tayari kuwatanguliza wenzake ndio watakaotangulizwa. Ndio maana nakuwa nakushauri hata kwenye maombi, waombee wengine kuliko hata unavyojiombea. Watangulize wenzako kuliko wewe unavyojitanguliza, kwa sababu anakwambiaje, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wewe ukijitanguliza mwanzo utawekwa mwisho, lakini ukiwatanguliza wengine wewe utawekwa wa kwanza. Lakini kitu cha nane, acha njia za dhambi zisizompendeza Mungu. Isaya 59:1-2 imeweka wazi kwamba Mungu mkono wake si mfupi hadi usiweze kutubariki, lakini anasemaje, jicho lake si fupi, amini anasemaje, mkono wangu si mfupi usiweze kukubariki, wala jicho langu si bovu lisianze kuona. Kwa Mungu anakuona, Mungu anakusikia, na sikio lake anasema sikio langu si zito lisiweze kusikia. Kwa leo ukiacha mambo yote ya dhambi, nakupa uhakika utafanikiwa. Ndio maana mstari wa pili 59 Isaya anakuambiaje kwamba maovu yenu ndio yametenganisha mimi na wewe. Ndio maana ukisoma Isaya 1 anakuambiaje, jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, acha kutenda dhambi. Leo nataka nikupe uhakika, ukiacha dhambi, ukiacha ushirikina, ukiacha uchawi, ukiacha uasherati, ukiacha zinaa, ukiacha mambo mabaya, wivu, usengenyaji, kiburi, majivuno, ukaidi, hayo yote yanayomchukiza Mungu, nakupa uhakika Mungu ataanza kukubariki na kukupa kibali cha hali ya juu. Lakini 9, wasaidie wajane, yatima na watu walioonewa. Maandiko yameweka wazi, ukisoma Isaya 50 na Isaya 1 mstari wa 15, 16, 13, 14, anakuambia hivi kwamba watendee wajane, wape haki yao, yatima, watu walioonewa. Unapowasaidia watu kama hao, ina maana unamsaidia Mungu mwenyewe. Ndio maana yeye aliweka wazi kwamba dini safi isiyo na taka ni kuwasaidia yatima na wajane na watu wanaopitia changamoto kwenye maisha. Ukifanya hivyo, nakupa uhakika utaanza kuona wokovu wa Mungu. Watu wengi tupo tayari tutoe makanisani ili tusifiwe na watumishi, ili tusifiwe na watu.
Lakini hayo hayatokusaidia. Ndio maana akasemaje, utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue nini kinaendelea. Lakini usiwe kama wanafiki wa kujionyesha mbele za watu, bali utoapo fanya kimya kimya, ili Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini 10 na mwisho, toa zaka kamili na dhabihu kwa usahihi. Toa zaka kamili na dhabihu kwa usahihi. Ukisoma Malaki 3:10 kuanzia 8 mpaka 11 mpaka 12, anakuambiaje? Jitahidi kutoa zaka kamili, kwa sababu usije ukawa unamwibia Mungu. Kumwibia Mungu ndo maana kumetusababishia laana, chuma ulete, kukosa mafanikio, kufungwa kiuchumi. Lakini pia anakuambiaje? Jitahidi kwa namna yoyote, kwa namna yoyote toa, ili kusudi amkemee yule alaye. Lakini mbali na kumkemea yule alaye, ili kusudi matunda yako yazae, biashara yako izae, kufanikiwa kwako kukuandame. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu hiyo. Watu wa giza hawachoki kupeleka kwa waganga, kutoa kafara mbalimbali. Lakini wewe ni mara ngapi umetoa dhabihu kwenye madhabahu ya Bwana? Usije ukahisi unawatajirisha watumishi, ila unachota baraka zako mwenyewe. Usipotoa utalaaniwa, ukitoa utabarikiwa. Lakini toa sehemu sahihi. Ndio maana maandiko ameweka wazi kwamba mahali nilipopachagua mimi, pelekeni zaka zenu na dhabihu zenu kule, maana hapo ndipo utachota baraka ili Mungu akakuandame na kukufanikisha kila mahali, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani huzuni ndani yake. Leo nataka nikwambie, ukizingatia haya mambo 10, utaanza kutembea katika baraka, utaanza kutembea kwenye ushindi, utaanza kutembea kwenye mamlaka ya kimungu, utaanza kuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Nakupa uhakika utatajirika hapa duniani na mbinguni utaenda kirahisi sana. Maisha yako usiishi kwa mashaka, fata haya mambo 10, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.